Yako.
Marahaba, jambo.
Sawa, tuko sawa.
Salama, habari za wewe?
Mimi niko sawa alhamdulillah.
Za majukumu.
Safi kabisa.
Asante.
Tumeamkaje leo kwanza kwenye joto la dabi? Pressure ipo haipo?
Leo tumeamka hatuna pressure kwa sababu tunapoangalia kazi ni sio ngumu sana.
Na pressure hamna. Kazi nyepesi?
Ni nyepesi sisi tunapoona na mchukuu wangu hapa.
Dabi nyepesi leo.
Ni nyepesi kwetu sasa hivi. Ilikuwa kipindi cha nyuma ndio tulikuwa tunaenda na pressure nyingi.
Sawa sawa. Mchezo wa leo umebeba matumaini makubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakiamini kwenda kushinda dabi nyingine ukiacha zile tatu za nyuma ambazo mmewahi kupata ushindi. Unaona ni rahisi kiasi gani kutoka na alama tatu leo?
Kulingana na timu tulivyoipanga, ilivyojengwa, ndio maana inakuwa haitupi pressure kwa sababu jamaa zetu wamesajili vijana, wanatakiwa wacheze na timu za vijana. Kwa sisi tuna wachezaji ambao wako makini, ndio maana hatuna pressure. Yeah.
Wale wachezaji vijana wenyewe hawatishi.
Vijana watutishi. Vijana tukiwa tuwape timu za vijana wenzao.
Okay.
Timu yetu ya vijana tuwape ili ndio wacheze nayo. Hapo ndio labda ndio tunaweza tukawa na pressure.
So wacheze na nyinyi watu wazima.
Lakini sisi watu wazima wanaocheza nao, kichapo ni halali yao.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wadau wa Simba nimezungumza nao wanadai kwamba miongoni mwa dabi ambazo wao wanaingia wakiwa na imani wanakwenda kushinda 100% ni hii. Ukisikia maneno kama hayo hayakutishi?
Wao wanaingia kwa maombi zaidi, lakini sisi tunajua tunaenda kwa kuchapa magoli ya kutosha. Kwa wao kwa sababu wana maombi lazima wajipe imani tu ya maombi, lakini sisi tunaenda kuwapa zawadi za magoli.
Hawatoboi mpaka waombe.
Maombi ndio wanaoomba wao kama Mungu awasaidie, lakini sisi tunaenda na timu ambayo imejipanga. Kwa hiyo pressure hatuna.
Sawa sawa. La mwisho hapo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miongoni mwa vitu vinavyounga mkono ni masuala haya ya mchezo, na tumeona juhudi pia za Mheshimiwa Rais akitoa zawadi ya goli la mama, lakini sivyo bahati kwa michezo hii ya ligi kuu inakuwa motisha hiyo haipo. Chochote cha kuzungumza hapo na kupongeza jitihada hizi, na miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika ni kuhakikisha miundombinu zinakuwa nzuri, mfano dimba la Benjamin Mkapa, na mpaka leo mnafanikiwa kushuhudia mchezo mkubwa ukipigwa kwenye uwanja ule.
Ambacho nakiomba kwa nchi nzima, kwa sababu leo tuko kwenye mechi za Simba na Yanga, tunaomba washabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja wajisajili kwanza ndio waende kwenye uwanja, kwa sababu nchi ni jambo la muhimu sana. Tunapojisajili ndio tunapata na kuchagua viongozi walio bora. Kwa hiyo kabla hawajaenda, kila mmoja apite kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, ajisajili ndio aende uwanjani, kwa sababu hiyo akajiandikisha.
Akajiandikisha.
Na unapojiandikisha utasaidia na wewe kuchagua kiongozi unayemuona anakufaa. Lakini ukisubiri wenzao ukijiandikisha tu, wanaweza kukuchagulia kiongozi ambaye hawakufai. Lakini ukijisajili mwenyewe unachagua viongozi ambao wako bora. Kwa hiyo tunachoomba ni nchi nzima, sio kwamba labda ni sehemu moja. Nchi nzima watu wajihimize, wahamasike kujiandikisha kwanza. Na hata leo tu anapoanza kwenda kama naenda uwanjani Kariakoo, anapita kwanza kwenye daftari la mpiga kura, anaenda anajiandikisha, afu anaenda uwanjani.
Afaende uwanjani.
Nafikiri hilo linaweza kuwa uzuri sana. Anapotaka tu kwenda uwanjani anakumbuka kwanza nikajiandikisha. Ili tunapotoka sasa kwenye dabi, tunakuwa umeshajiandikisha.
Tayari unakuwa ushajiandikisha.
Hata ukiwa umefungwa unajua kwamba bora nikapiga hata kura sasa, kwa sababu
Sio ukose vyote.
sio ukose vyote. Unakosa kupiga kura alafu ushapigwa na magoli. Kwa hiyo unabidi tu bora ukajiandikishe, utaenda kwa poze kwenye kupiga kura, kuchagua kiongozi unayempenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo imekaa vizuri. Mimi nataka nizungumze na mjukuu sasa. Suda mambo?
Poa.
Jambo.
Sijambo.
Mzima.
Mzima.
Hujaamka na hofu leo?
Sijaamka na hofu.
Unajiamini kabisa.
Najiamini kabisa.
Simba sasa hivi wako moto.
Au kikosi chao nakiona ni bora. Sisi kikosi chao tunakiona kama cha Pamba Jiji.
Okay.
Alafu wana kichaka chao wao wanajificha. Wakifunga wanasema wao wana timu nzuri. Wakifunga wanasema wao timu yao haijaungana.
Okay.
Alafu matokeo ni mawili. Yanga ifunge Simba au Simba afungwe na Yanga.
Yanga mfunge Simba.
Yanga ifungwe na Simba. Alafu Simba
Nimekuelewa. Yanga imfunge Simba au Simba ifungwe na Yanga.
Simba
Ndio matokeo ya leo.
Alafu namaanisha leo lazima Simba afungwe kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote.
Kwanza hamna hata pressure. Hamna pressure.
Sawa. Wewe kikosi chao kijui?
Hamna haja ya kupanga kikosi. Leo Gamondi anafunga macho tu. Mtu akimshika ni huyo huyo, hata kama ni kipenzi cha Sudanga Maxi Mpia Nzengeli wa kwanza anapangwa golini.
Okay. Kwa kuna uwezekano hadi Max aka goalkeeper. Na atacheza.
Yoyote yule.
Sawa. Mimi nataka nipangie kikosi chako ambacho wewe unaona hichi kipango ya mchezo wa leo Yanga inapata ushindi.
Hamna haja ya kupanga kikosi, nimesema leo Gamondi anafunga macho.
Okay.
Mtu akimshika ndo huyo huyo anakaa golini. Hata kama ni kipenzi cha Sudanga Maxi Mpia Nzengeli atakaa golini.
Atakaa golini. Diarra
Yoyote yule, yani hata kama ni Chama, yoyote yule atakaa golini.
atakaa golini. Kwa Diarra akichelewa kumshika atakaa striker.
Yoyote yule.
Na anacheza.
Yani sisi hatuna hata pressure na tunashinda.
Na mnashinda. Bwana, unamsikia mjukuu? Unamsikia mjukuu?
Nimeshamsikia mjukuu.
Hatari sana.
Mjukuu anajua kwa sababu timu yetu sasa hivi haina cha kwamba wapange
Aliyoko nje yuko moto, aliyoko ndani yuko moto.
Yuko moto.
kwa kuwataja. Yaani inatakiwa hata wakikaa kwenye benchi unafika tu nakata kwamba kuanzia hapa mwanzo kikosi cha kwanza, huku cha pili.
Kuanzia hapa mpumzike.
Kwa hiyo ndio mfumo uliopo Yanga sasa hivi. Hatuna wachezaji kwamba mpaka waanze kusoti kuchagua mmoja mmoja.
Nani aanze nani asubiri.
Sio pa kupitia madaftari, sio kuandika.
Hatuna daftari iko Simba kwa sababu sisi tuna vijana wako aina moja. Kwa hiyo ni kutenga tu, kukata hapa huku huyu, na wala hakuna malalamiko kwamba mbona nimetengwa huko, sababu anafahamu.
Kwenye mnawatenga tu katia hapa huku mtapumzika.
Kwa hata mchukuu wangu anajua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi tunaenda kuifanya ni nzuri. Kwa hiyo jamani, hapa sasa tu watu wajiandae, wasiingie na pressure nyingi uwanjani.
Sawa. Suda, leo mnamna leo mnashinda ngapi?
Tatu.
3.
Leo hamna hata hangaika hangaika.
3.
Tatu. Ana wa kwanza kipenzi cha Sudanga Maxi Mpia Nzengeli.
Anafunga.
Wa pili Mudathir Yahaya.
Anafunga.
Wa tatu hata kama ni Boka, hata kama nani, Aziz Ki anafunga.
Atafunga. Okay. Kwa hiyo Max anapata goli leo, Mudathiri anapata goli, Azizi anapata goli.
Boka.
Au Boka.
Au Boka.
Kati ya wawili mmoja hapo atafunga. Umeichungulia wapi hiyo Suda?
Sijachungulia kokote. Yaani hamna hata pressure hapa.
Au hofi chochote?
Sio ufi chochote.
Sawa sawa. Neno moja la kumwambia kocha wa Yanga leo ambacho anatamani akifanye.
Neno moja,
Ya kumwambia kocha wa Yanga Gamondi ambacho anatamani leo akifanye.
atafunga macho.
Wewe umebakia pale pale. Atafunga macho.
Atafunga macho na mtu akimshika ni huyo huyo kipenzi cha Sudayanga Maxi Mpia Nzengeli. Hata kama ni Chama ndo huyo huyo, yani mtu amshike ndo huyo huyo.
Atakayemshika wa kwanza anawekwa popote.
Anawekwa popote, anawekwa ndani ya box.
Sawa sawa. Haya Suda, tumalize. Watani wanatamba na wachezaji wao wazuri kama Deborah Fernandez. Umemwona Deborah?
Namuona
Mchezaji mzuri yule.
sio mchezaji mzuri, lakini wao wanaona na kikosi kizuri.
Ateba, umeona?
Nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini
Sio mchezaji mzuri. Umeguna hapo eh? Ah, Suda. Uwanjani unaenda?
naenda naenda
Ah, wewe uendi. Bana njoo. Anaenda uwanjani?
Na ni namba moja anaingia humo.
Ah, basi sababu kashasema unaenda. Nilikuwa sikuamini.
Sipoenda hata kula chakula, sipoenda uwanjani.
Usipenda uwanjani auli? Usipenda uwanjani auli?
Hata kama ni sile, hata kama nanili, yani ni mimi nakula hapo. Tukifunga na shangaa, naacha chakula wazi na shangilia.
Unaacha chakula kipoe.
Naacha chakula kipoe huko. Nashangilia.
Sio shida zako.
Sio shida zangu, sina hata pressure.
Sawa. Bwana Hussein, tumalize hapa kwa haraka haraka kabisa.
Sawa.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao hawajakata tiketi labda kwa namna moja au nyingine, na wao wanatakiwa wawepo kwa dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha mnakuwa pale kwa wingi kusupport timu yenu.
Ya, washabiki wa Yanga wanatakiwa hata ambaye yuko Yuko mbali atumie kila njia ili afike uwanjani. Sababu Mimi nimetoka Geita.
Kama ulivyotoka Mwanza. Geita.
Mwananzengo wa Geita. Kwa hiyo wanatakiwa mshabiki yote, ili unajua unapofika mkao wengi mnakuwa na hamasa za kuwapa mioyo wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, na ninavyojua wana Yanga wengi wako uwanjani.
Sawa sawa.
Sababu wana Yanga hawana shida sasa hivi. Sasa hivi wana Simba wanakuwa anaenda na jezi mbili. Unaweza kukuta ameenda na shati ya kawaida na jezi. Ili wanapofungwa ni rahisi kubadilisha nguo ili asionekane. Au mpaka wafunge ndio anatafuta pa kuvalia nguo. Lakini Yanga tuko huru sasa hivi, hatuna kesi ya kujificha ficha.
Sawa.
Kwa hata kujitokeza wana Yanga lazima utaona hata uwanjani tu. Jukwaa la Yanga na la Simba lipi ambalo litakuwa limefurika.
Sawa sawa. Hamna mna ngapi leo? Hamna mna ngapi?
Goli au? Goli wa Kigoma sana kwenye 4 kwenye 3 alivyosema mchukuu wangu, lakini tunaenda kwenye zile 4 sababu mfumo tulionao ni wa 4 unawatosha ili wasiende na pressure sana.
Tunakwamia hapo. Yaani sawa. Unajua mimi sijakusikia. Mimi nataka uniambie na wewe hamna mna ngapi?
3.
3. Hizo zinatosha.
Yanga bingwa.
Sawa.